Waathiriwa wa mihadarati waliorekebishwa tabia kaunti ya Mombasa wamepokea hamasisho kuhusu janga la corona. Hata hivyo, wengi wao wanadai kuwa hawajashughulikiwa vyema ili kurekebisha hali yao ya kiafya kwa ukamilifu.
Katika kituo hiki cha Freer Town kuna hamasisho ambayo inaendeshwa na mashirika ya kijamii pamoja na wale ambao wanahusika sana katika masuala ya vita dhidi ya mihadarati.
Challenges ni nyingi sana ndugu yangu, hata nikianza kukuelezea. Unakodisha nyumba, unakaa 3 days, unapewa notice na unapewa pesa yako yote kwa sababu wewe ulikuwa mteja. Utaenda wapi in 3 days? Mzee wa mtaa hataki kukuona, anasema kuwa wewe ni mlevi wa madawa kulevya. Uandikwe hata kwenye chakula cha misaada, kwenye habari za corona. Kila kitu unabaguliwa.
Sisi tuko wengi tu sana hapa. Ni nini kidogo, facility zetu ni kidogo, na hapa tuko na msongamano mwingi. Alafu tuko wengi ambao tumeanza dawa kuanzia kitambo na tumerecover. At least hata kama ni kazi kwa vijana, kazi ndogo ndogo pia tuangaliwe tu tukifanya, sababu wengine wetu tuna watoto, tuna jamii ambazo zinataka kusaidika.
Ni mapendekezo yapi kama shirika mnataka labda kuwasilisha ili bunge linapojadili basi uweze kutoa suluhu ya kudumu?
Sisi kama shirika la Mashinani Watch Organization tunasema kwamba katika vita dhidi ya mihadarati watu ambao wanaangamia sana ni wateja ama watumizi wa mihadarati. Na sasa tumeona kuna sheria inatengenezwa na leo ilikuwa inapelekwa bunge kwa kitu tunaita second reading. Na ile sheria inazungumzia jinsi ya kuwafunga na kuwa penalize wale walanguzi wa mihadarati. Ile sheria ni nzuri na tunaomba wabunge waipitishe ndio tuweze kukamata hao watu ambao wanaingiza mihadarati hapa. Vijana ni wengi ambao wanatumia mihadarati, lakini vituo vya marekebisho ni viwili vitatu. Viwili viko Mombasa, nyingine mmoja Kwale, nyingine sijui huko Lamu. Tunaomba serikali ihakikishe kwamba kila kaunti katika hapa Pwani, kaunti zote sita, kila kaunti kuna kituo cha kurekebisha watu ambao wanatumia mihadarati. Alafu hakikisha zile centers ambazo watazitengeneza ziko na madawa, ziko na kila kitu.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni baadhi ya wadau katika masuala haya ya kukabiliana na mihadarati wakizungumza nasi kuhusiana na swala hili nzima, kuhakikisha kwamba swala la mihadarati limeweza kukabiliwa kikamilifu, na pia vile vituo vya kuweza kusambaza dawa kaile ya methadone ili waweze kurekebika vimeweza kuongezeka. Hayo ni baadhi ya mapendekezo ambayo yameweza kutolewa, na sasa ni kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kushughulikia swala hili kikamilifu. Mimi ni Francis Mtalaki na hii ni runinga